Jamani, mimi naona huyu Vene kama anaweza kutuokoa.
Mtu ana hela atakosa kumuokoa bwanake.
Mwenzenu mimi nimeongea na kaka Sheshe.
Sheshe ndo nani?
Makubwa. Kwa hiyo nyinyi leo hamumjui Sheshe. Nyinyi ndugu zangu mbona mnadharau sana? Au vipi? Sheshe si huyu mpangaji alopanga kwa Amadi hapa, huyu mganga.
Umeongea naye nini?
Amesema ana dawa ya kutusaidia kuhusu cholo.
Hapo sorry.
Yaani sio ukishamsikia ehe.
Kasahau.
Bado
Ndio kasahau analodi.
Yaani utasikia ehe.
Anasemaje hapo? Still roll.
Kakangu Tunduru mbali hapo inasemaje?
Waganga siku hizi jamani, waganga kweli.
Hivi nyinyi mko serious kweli na hili jambo? Kabisa mna uchungu na mnaumia. Nyi watu wanatoka sehemu mbalimbali kutoka mikoani huko wanakuja kutibiwa na huyu bwana na wanakwambia dawa zake ziko vizuri, anaagua vizuri, anasaidia. Tujaribuni huku na huku, hatujui tutakapokuja kutoboa sisi wapi.
Tukae tuingiza chaka.
Jamani, mimi siwaingize chaka, naomba ni ukweli. Tena nimeongea na yule kaka, akasema nitafute kuku, tuvaeni wote lubega. Twendeni kule uani akatoa bue.
Ah, hiyo kali jamani.
Tumsaidieni mtoto jamani.
Tukae hiyo kali. Kwa hiyo tunaaguliwa sisi.
Sasa hivi mnataka aguliwe nani? Huyo mtumiwa yuko hapa? Si uko rumande huko?
Jamani, babake si yupo tumbo tumbo. Akagula tumbo tumbo.
Si wa babake yuko nje anaongea na Vene kwenye gari, akimaliza naye atakuja tutajumuika wote.
Haya, huyu rafiki yake Pendo, huyu Chiku. Zura kaoge katoka. Maana tena sasa tunatoka pale tena na rubega wetu, yeye kaiseti kamera kwenye simu. Anatupa kwenye mitandao ya kijamii huko. Tukatrendisie tena tuwekewe na kiduara. Ah, jamani.
Ai, huyo kaoge kaondoka leo. Labda nyinyi sasa ndio mfanye arudi kwa hayo maneno yenu.
Tukae.
Bwana, hebu twendeni jamani.
Bwana, mtu ndiye tukao unaondoka nje and action.
Bwana, hebu twendeni jamani.
No.
Cut. Wanakuua wale kidogo.